Mmesikia kuna machali wana sacrifice madem ndio waomoke. Ladies, gather here 'cause y'all need to hear this. So a journalist anaitwa Edgar Wabwire ameshock so many people on X, formerly Twitter, by revealing how men in Nairobi wana murder madem ndio wakulie life insurance yao. So how does the plot go? So the first step yenye ina happen ni the guy anafanya the girl amtrust. So if you're the lady, the guy comes and tells you how he wants to have a future with you. Anakupeleka some few tests pale kuconfirm kama uko sawa health wise, but mark you, hii kupelekwa test ni kuconfirm kama uko na tu ugonjwa juu kama uko na tu ugonjwa then life insurance yako inaweza kuwa noma. So akishapata mazee you are at your prime health wise uko sawa, mwili iko sawa, ana move to step 2, which is so step 2 ni anaenda anachukua loan pale, anakuweka fiti, anakuweka pale kwa nyumba Kilimani, alafu anakuchukulia life insurance, unawekwa kwa nyumba pale Kilimani, unalipiwa rent, unapigiwa shopping, yani ana make sure tu uko fiti. But during this whole time he's preparing for the kill. And do you know what the kill is? So kwa hii insurance yenye anakuchukulia life insurance, anakuinsure hadi ukikufa kutokana na accident bado atalipwa, ni of course ndiye anayekuwa kama beneficiary. So siku moja venye amesema, anasema kuna watu wanajua kuhandle murder through an accident professionally. So wewe unagongwa na gari ama whatever accident, ama hata hizi story yao sijui unarushwa kutoka what floor, unagongwa kutoka what floor, ni kama accident. Jamaa payment ya life insurance ina take 2 months, ana cash out a cool 20 million shillings. Imagine alikuwa amekuchukulia.